Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mama Dangote hapa.
Yep.
Mama Dangote bwana, baada ya kuona Zari Boss Lady kaweza kuposti video ambayo inamuonesha Tiffah akiwa ndani ya gari na wakijaribu kubishana bishana na mama yake pale, vituko vituko vya kila siku ambavyo tunaviona bwana kutoka kwa Tiffah. So Mama Dangote pia akachukua hiyo video na kuja kuiposti kwenye akaunti yake Instagram na kuwa ameandika jambo hapa. So tukaona wacha tuje tuzungumze mawili matatu bwana. Watu wengine hapa wanasema Tiffah awe na kipindi pale Wasafi kila Jumamosi, kipindi cha mbwembwe za Tiffah.
Kwamba wanaburudisha. Sasa tunaingia mbwembwe za Tiffah. Alafu anakuwa anachukua Tiffah anakuja anaanza kuonyesha mbwembwe zake. Itakuwa ni hatari sana. Kwa maana yake atakuwa anamtumia kwa faida zaidi.
Eti sawa.
Bosi aanze kupiga hela Mondi. Kabisa.
Yeah, ingiza hela mapema.
Kwamba hata
Kama mtoto mnamuona ndo fani yake.
ana kipaji, kwa nini asianze kujilipa mapema?
Anachekesha chekesha.
Kwamba wewe bana utakuwa Wasafi Live, utakuwa na YouTube pia.
Manake hata hela za matumizi anakuwa anajitolea mwenyewe.
Yeye mwenyewe maana yake anakuwa mi bana hizi ni hela zangu zile bana. Mimi si yeye yule dogo siana.
Atakavimbia kanila ni. Nila sina anakuwa na kipindi chake cha kuchana makochi. Anaambia tuko very serious, anaharibu vyombo tu, anaambiwa wewe pasua vyombo.
Yule dogo yeye anaharibu vitu vya ndani. Kwa hiyo yule kidogo ni ameshapoa sasa hivi, yani hanaga mambo mengi.
Nani?
Nila ni ana mambo mengi, yani mtu fulani mmoja ambaye ni amepoa sana.
Yeah.
Anaishi kiume kweli, yani unajua mwanaume atakiwa sasa ukiwa na mbwembwe kama za Tiffah hivi, yani nini? You know me? Mwanaume kutoka na wewe wanasema wewe huyu mtoto vipi anakuwa ana tabia za kama mwanamke.
Wabongo anakusema.
Lakini kwa sababu yuko serious kweli yule tunasema ni mwanaume. Lakini Latifa ni kawaida ya watoto wa kike.
E bwana, tuangalie hapo video. So kama ambavyo tumetoka kuangalia video hapo, Mama Dangote akaja akasema Madam Latifa. Madam Latifa, alafu akaweka kamtagi pale Princess Tiffah, alafu akaweka emoji ya love, upendo.
Madam Latifa.
Katika watu ambao wanapendwa na Mama Dangote, ndio tukasema kwamba namba moja ni huyu dogo.
Yep. Kwa nini?
Sio kila siku ambavyo ananalia na mpost na nini na vitu kama hivyo.
Sio kwa sababu ya vitu vyake anavyovifanya ndio maana anapostiwa. Nani Esma huenda tu kwa sababu ya vituko vyake, video zake zinakuwa kila siku zinaonekana mpya, matukio mapya anakuwa anafanya, ndio maana wanakuwa wanapenda kuposti. Esma ashawahi kuuliza mbona mposti NJ, akasema sina picha mpya. Kwa maana yake wakisema wanatamani kumbe kuposti ila picha mpya inakuwa inakosekana. Sasa hii picha ushaga iposti, yani posti ni ya nini? Kwa maana yake kama ingekuwa na picha mpya zinapatikana, huenda wangekuwa wanapostiwa mara kwa mara pia na wao akina NJ, akina Nillan. Kwa hiyo Tiffah kwa sababu ya vituko vyake vya mara kwa mara ndio maana pia na yeye
Dylan ya yumo kabisa kwenye mchezo.
Dylan yeye naona yupo kidogo kawekwa pembeni. Kawekwa pembeni, sijawahi kuona na posti na Mama Dangote kwa muda kwa hivi karibuni.
Wanasema watu kwamba ilikuwa ni juzi nilikuwa nasikiliza kipindi cha nani cha ICU.
Okay.
Wanasema kwamba Mama Dangote anampenda sana Wema kuliko Zari Boss Lady.
Okay. Yeah.
Alafu na laiti kama Wema pia angekuwa na mtoto, basi yule mtoto labda ndo angekuwa anapostiwa zaidi kuliko maelezo.
Wa Diamond. Kuliko maelezo. Kwa maana yake Mondi alipokuwaga na Wema, mama pia alikuwaga ana enjoy sana mahusiano yao.
Hadi leo
Kwa mpaka sasa na bado anampenda.
anampenda sana Wema.
Okay.
Unaona hizo siri siri hizo, mimi nakuwa nakuibia za chini ya carpet.
Za chini ya kapeti. Sawa sawa.
E bwana, hapa comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi kweli kweli baada ya Mama Dangote kuwa ameposti hapo video. Huyu hapa akasema kwamba mbona meno yake bado.
Kama meno hajaota.
Sasa
Meno alikuwa nayo yakaisha.
Timzali wanasema hiyo ni dalili ya hiyo nasema
Utajiri.
huo ndo tajiri.
Yaani maana yake ukiona mtoto hana meno basi ujue kwa maisha ni fresh.
Yaani anakula vitu vile vitamu vitamu.
Anakula vya sukari sukari nini, machocolate manini, yani analetwa majitu jitu nini, ma ice cream mara nini, yani zile. Alafu watoto wadogo najua meno hayadumu. Hapo yalitoka, yatakuja tena mengine.
Kweli.
Na ikishindikana kuja watanunua, pesa sipo.
Kweli.
Ikishindikana kwamba sasa meno yamegoma kuota, mama mimi muda mpaka unazidi kwenda, wananunua meno. Pesa ipo.
Ita ananunua meno.
Kama baba ananunua meno ya mara dhahabu mara almasi, kwa maana yake anaweza kununua meno ya mtoto wake.
Kweli.
Huyu hapa anasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema panya eh? Pacha wako huyo.
Panya wako.
Pacha wako huyo. Kwa sababu kwamba huyu hata kwamba huyu atatunyosha huyu wa bongo. Huyu hapa mwingine.
Nyoka kweli.
Huyu anasema kwamba oh, noti ndo kila kitu.
Nini pesa?
Noti.
Pesa ndo kila kitu.
Pesa, ukisema pesa maana yake una mashilingi 100, 200.
Noti tu.
Noti tu.
Ndo kila kitu.
Noti ndo. Maana yake inaanzia buku.
Mtoto kama huyo anachezea hiyo, si ndio ile Bentley kama yenyewe ile?
Sijajua kwa sababu inaonekana tu.
Kwa ndani.
Sasa sisi magari.
Sasa Mtoto mdogo hata kama ni Range, hata kama ni gari lolote unacheza chezea hivyo. Kama kwenu hamna pesa afu gari ipo moja, ukuta unacheza cheza hivyo. Unainyonga nyonga uskani hivyo.
Gari pamoja.
Afu ipo hiyo hiyo moja. Mzee akuta unanyonga nyonga hivyo. Utatubu kwa nini umeingia mle? Yaani kielele cha kuniingiza mle nini kwenye gari. Lakini Zari anacheka hata yaribike. Atapiga simu, papa, mwanao ameharibu gari langu. Kwa mimi nataka ikatengenezwe. Mimi sitaki, nitaendea ofisini, nitaendaje? Nitembee kwa hiyo nitembee kwenda ofisini. Kwa baba anatuma pesa. Yaani kwa hata kama kinyongo usukani ukatoka fresh. Ndio maana Zari anachekelea tu. Sisi huku ndugu yangu hata kama mna gari moja afu ujichanganye mtoto anaingia, atapigwa, yaani anapigwa na kwenda kusinzia. Unajua hicho kipigo. Kalale kabisa.
Kipigo cha kulala.
Yaani mwenyewe anaenda kulala moja kwa moja. Na akishtuka akikumbuka kama nilinyonga gari afu nikapigwa, anasinzia tena. Kwa ndio hivyo maisha ya kwetu huko ambao sisi hatuna pesa.
Huyu mwingine sasa kwamba yani hii ni Tandale kabisa, hatuhitaji DNA. Anasema kwamba huko kuongea na kutikisa kichwa karithi kutoka kwa anti zake kabisa.
Anaongea kama nini nini mashauzi yale ya madada, sio unajua. Manti zake sana wanakuwa ni wengi wa Tanzania, yani manake. Wanawake wale madada wa Kitanzania, Tanzania.
Wadada wote wa Kitanzania.
Sawa sawa. Kweli.
Ndio maana Watanzania wasema hawa ni watoto zetu.
So yani haina haja kuuliza. Damu yetu kabisa hii. Haina haja kwenda ya kupima DNA.
Sio damu ya Diamond.
Sio, yani maana yake ya Kitanzania. Kwa maana yake damu yetu kabisa hii. Kwa ni yani yeyote wewe hata kama sio Diamond basi ni Mtanzania yeyote.
Kwa hata mimi na mtoto. Kwa hata mimi na watoto.
Mtoto wako yule. Tiffah. Hapana.
Sasa kwamba Watandale wana sifa, kwa sababu kwamba drama queen, kwa sababu kwamba mwambie mzee Sadala anunue basi ndinga.
Nani sasa? Mondi. Yes, Mondi magari kama kawaida.
Umejua sasa kwamba mbona meno yake bado. Huyu mwingine akaja akasemaje huyu? Yani katoto, yani haka katoto jamani. Huyu hapa anasema kwamba mimi nakapendaga mie. Kwa sababu kwamba ila huyu mtoto du, kwa sababu kwamba kama nimesikia naimba attitude au nyewe wenzangu mmesikiaje? Rudi rudi. Mwingine sasa kwamba I really love this kid. She got confidence. But kama anaelekea kwenye ushangingi, hebu talenti yake itumike kitotototo basi. Anasema kwamba hii ya kusema tutakoma si nzuri jamani.
Kwa maana
Watanzania wanaosema huyu mtoto atatunyosha tutakoma, maana yake itakuwa ni ya kishangingi.
Kishangingi. Kwa maana yake mtoto anaelekea pabaya. Aise.
Ugasa kwamba anasemaje, bado najiwazia tu hivi ni kwamba nyie wote mmeshapata vitanda. Kwa sababu kwamba da nyie mbona huruma hamna kabisa. Katunyosha baba yako. Sasa umeanza na wewe tena, tupumzishe jamani. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.